Tuseme sasa wewe unayetazama Binti Yangu kwa wakati huu ni Baba Karobo, halafu ameingia beki tatu mzuri, halafu ngozi yake inateleza, amekuvulia nguo kama hivyo hapo, utatoboa kweli? Mimi ama kwa hakika siwezi kutoboa kwa sababu sasa tuangalie Baba Karobo ni kwa nini ameshindwa kuvumilia. Kama uliweza kuangalia kwa umakini ni kwamba Baba Karobo uvumilivu ulimshinda. Hebu tazama jinsi ambavyo mtaalam Baba Karobo aliingiliwa na tamaa ghafla, kana kwamba hajawahi kuona mwanamke kama huyu kwenye hii dunia. Na tukumbuke tu kwamba Baba Karobo ana mke mzuri sana ambaye ni Mdoli. Sasa wengi watakuwa wanajiuliza Baba Karobo amefeli wapi kuweza kujizuia na kumruhusu shetani ayatawale maungo yake. Sasa ni bora angeweza kuonyesha tamaa akiwa peke yake pamoja na dada wa kazi. Jambo kubwa zaidi na baya zaidi ni kwamba hata Mdoli ameshuhudia kitu hiki hapa. Sasa wengi watakuwa wanatamani kuona ni namna gani Baba Karobo anakwenda kujitetea hapa. Na tukumbuke tu kwamba Baba Karobo ndiye yule ambaye ameweza kumwahidi Mdoli ya kwamba hatamuacha hata siku moja, na mazungumzo yao yalikuwa ni ya hisia sana hadi Baba Karobo aliweza kutoa machozi kuonyesha kwamba anampenda na kumjali binti ambaye anaitwa Mdoli. Sasa ni kwa nini amfanyie hivyo? Haijaonekana dhahiri ya kwamba Baba Karobo amemtamani dada wa kazi, lakini ukijaribu kuangalia macho yake tutagundua kabisa kwamba Baba Karobo kuna namna ameweza kumwangalia kwa jicho ambalo ni la kumtamani dada wa kazi ama beki tatu. Hakika ni kwamba ndoa ya Mdoli na Baba Karobo inakwenda kupata dosari kubwa sana, kwa sababu kuna mtu ama kuna kiumbe ambacho kinatamani kuona Mdoli hapati furaha kabisa kwenye ndoa yake. Sasa nafikiri kwamba let's play to God, tuone ni kipi ambacho kinakwenda kuhappen episode ya 105 to 106. Nafikiri kwamba Baba Karobo namna nzuri ya kujitetea hapo ni kufanya Mdoli aweze kuona ya kwamba yeye mwenyewe anashangaa kitendo ambacho dada wa kazi amekifanya. Moja kwa moja atashika kichwa kuonesha kwamba amestaajabishwa na kitendo ambacho dada wa kazi ameweza kukifanya. Kwa kufanya hivi, Baba Karobo itakuwa ndo ponapona yake kwa Mdoli kutogundua ya kwamba mme wake Baba Karobo alitamani, alipenda kuona maumbo ya dada wake wa kazi. Sasa nafikiri kwamba hii hapa ni moja kati ya sini ambayo imewaacha wengi midomo wazi, kwa sababu ni moja kati ya sini ambayo imeshindwa kutupatia majibu kabisa ya kile ambacho tulikuwa tunahitaji kuweza kutokea. Nafikiri kwamba baada ya Joani kuweza kusema kwamba kuna mafuta yamewekwa hapo, Baba Karobo pamoja na Mdoli walitakiwa washangae, kwa sababu hayo mafuta yasingemwagika hivi hivi kimakusudi, lazima kuna mtu ambaye atakuwa ameyamwaga. So nafikiri kwamba hili ni kosa kubwa ambalo wamelifanya, hawakuweza kuyatilia manani maneno yaliyojaa usahili ya dogo ambaye wanamuita Joani. Kama wangemsikiliza, sidhani kama hata binti angepata nafasi ya kuweza kumfanya Baba Karobo amtamani ama amwangalie kwa jicho la kumtamani. Sasa nafikiri kwamba maamuzi ambayo yalikuwa ni mema ni kuweza kumfukuza dada wa kazi huyu, kwa sababu mienendo yake inakwenda kumvutia sana mtaalam bwana Baba Karobo. Naam, nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel hii hapa hapa. Now take a break. Sasa ni vema kama uta like, utashare video hii, lakini pia usisahau kusubscribe kwa mara nyingine tena. Nafikiri kwamba moja kati ya episode ambayo imekuwa na betrayal nyingi sana, imekuwa na dalili za usaliti ni hii hapa episode ya 104. Ukijaribu kuangalia hata mchizi wake na Fasheni ameonekana kumpenda sana shemeji yake, nikimaanisha kwamba Nasla. Hivyo tutegemee episode ya 106 to 107 huko ya kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ya mahusiano ya Fasheni pamoja na mpenzi wake huyu, na kutakuwa na ugomvi mzito sana kati ya rafiki yake huyu mtaalam pamoja na mtaalam bwana Fasheni. So nafikiri kwamba hii hapa ni moja kati ya episode bora sana, episode ambayo imekuja kutuletea betrayal za kutosha, lakini pia imekuja kutuletea love interest nyingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo nafikiri wengi watakuwa wanajiuliza ni kuhusiana na dada wa kazi wa Baba Karobo pamoja.
Na Mdoli. Wengi watakuwa wanatamani kujua kwamba Mdoli anamzidi nini dada wa kazi na dada wa kazi anamshinda nini Mdoli mpaka Baba Karobo kuanza kuvutiwa na dada wa kazi. Sasa nafikiri kwamba haya ndo yatakuwa majibu sahihi kwako, na moja kati ya majibu mengine tutakwenda kuyapata episodi ya 105 to 106. Naam, kitu ambacho unatakiwa kukikumbuka ni kwamba ndugu mpenzi mtazamaji, binadamu aliumbwa kwa hisia. Sasa hizi hisia, hata kama unampenda mtu fulani, zitakapoona mtu tofauti na wewe lazima zitapata msisimko. Sasa ndo kitu ambacho kimetokea kwa Baba Karobo. Haimaanishi kwamba Baba Karobo hampendi binti ambaye anaitwa Mdoli, na the way ambavyo alimwangalia dada wa kazi inaonekana kabisa alimtamani. Sasa kuna tofauti kati ya kutamani na kupenda. Yale pale sio mapenzi, lakini mimi ninakataa kwa sababu hayo hapo ndo mapenzi yenyewe. Huwezi ukamtamani mtu halafu usimpende, no, hicho kitu hakipo. Kama umemtamani inamaanisha kabisa kwamba umempenda. Sasa I wish kwamba mambo yatakwenda kuwa mazuri na waweze kufanya maamuzi ya busara ya kumtoa mfanyakazi humo ndani, kwa sababu wasipokuwa makini atakwenda kuwavunjia ndoa yake. Naam, nikwambie tu kwamba huu ndo mwisho wa uchambuzi pamoja na utabiri wa matukio ambayo yanaweza kutokea kwenye next episode, yani future episode ya 105 to 106, na chao.